Karibu mwana Azam FC katika kipindi chetu cha Azam FC TV kama kawaida kupitia hapa hapa Azam Sports 1 HD ya Azam TV. Tulionao leo hii, Azam FC yaandika barua bodi ya ligi kuelezea masikitiko yake kutokana na kutokutendewa haki na waamuzi.
Azam Football Club inathibitisha kwamba imeandika barua kwa mamlaka za soka nchini, bodi ya ligi na TFF kulalamikia waamuzi kwenye mechi zinazohusu klabu hii.
Mtaalamu wa mazoezi tiba wa Azam FC anaendelea na ufafanuzi wake kuhusu majeraha kwa wachezaji.
Hasa hasa wacheza mipira, moja ya majeraha ambayo wanapata inaitwa stress fracture.
Ligi kuu yaendelea na Azam FC yakamilisha mzunguko wa 6.
Kwa Israel Sospeter Bajana. Ha!
Kuyapata haya na mengine mengi, tuende sambamba. Tunaanza na taarifa ya uamuzi. Azam FC imeandika barua kwa bodi ya ligi kulalamikia maamuzi mabaya ambayo inakutana nayo kwenye mechi za ligi kuu. Hii inafuatia mechi dhidi ya Tanzania Prisons ambapo mwamuzi kutoka Tanga Hans Mabena hakutenda haki kwa Azam FC. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Thabit Zakaria anatoa maelezo ya kina.
Azam Football Club inathibitisha kwamba imeandika barua kwa mamlaka za soka nchini, bodi ya ligi na TFF kulalamikia waamuzi kwenye mechi zinazohusu klabu hii. Mchezo wetu wa mwisho dhidi ya Tanzania Prisons ulikuwa na vituko vingi, ulikuwa na vitu vingi sana ambavyo klabu imeona kama ni uonevu na imebidi ilalamike. Lakini malalamiko hayazingatii tu mchezo huo. Tangu mwanzo wa ligi waamuzi hawajakuwa wakitenda haki kwa Azam FC. Mchezo wa kwanza kabisa dhidi ya Kagera Sugar, mlinzi wa Kagera Sugar Abdalla Mfuko alimfanyia madhambi makubwa sana Prince Dube, lakini mwamuzi Omar Mdoe kutoka Tanga hakuchukua hatua yoyote. Prince Dube akaumia na kutoka nje. Mpira ulivyoanza tu mchezaji huyo tena Mfuko akamchezea madhambi mengine makubwa sana Shabadili Chilunda. Of course mwamuzi aliona akaitisha madhambi, lakini hakutoa hata kadi. Mchezaji ambaye kafanya matukio mawili makubwa ambayo kila tukio linastahili kadi nyekundu, lakini aliweza kupata hata kadi moja, hata kadi ya njano. Hii sio haki na tunataka ikae kwenye rekodi. Lakini pia mchezo wetu dhidi ya Yanga, mwamuzi Ahmed Arajiga kutoka Manyara hakututendea haki katika matukio mengi sana makubwa. Mchezaji wetu Lusajo Mwaikenda alifanywa madhambi na Morrison wa Yanga kwa kukanyagwa, madhambi ambayo sio ya kimchezo kabisa, lakini mwamuzi hakuchukua hatua yoyote. Wapinzani wetu walipewa penati rahisi sana ambayo haikuwa madhambi kabisa, lakini pia sisi tulifanyiwa madhambi ambayo yangeweza kuwa penati kwa sababu madhambi yale yalifanyika juu ya mstari wa 18, na katika sheria za mpira mstari ni sehemu ya ndani ya 18. Lakini mwamuzi sio tu hakutoa hiyo penati, lakini hakutoa adhabu yoyote, kwa maana kwamba kwake yeye ile hayakuwa madhambi kabisa. Lakini katika mchezo huo pia sisi tulifungwa goli ambalo lilitokana na shambulizi ambao mpira ulikuwa umetoka. Ule mpira ungeweza kuitishwa kwamba umetoka na shambulizi lingekufia pale, lakini waamuzi waliachilia shambulizi liendelee na mpira ukaendelea kuwa kwenye umiliki wa wapinzani wetu hadi wakafunga goli. Sasa matukio haya sisi yanatuonyesha kabisa kwamba hatutendewi haki kwenye ligi. Lakini kwa mchezo wetu dhidi ya Tanzania, dhidi ya Mbeya City katika uwanja wa Sokoine Mbeya, mwamuzi Ramadhani Kayoko aliacha madhambi ambayo tulifanyiwa. Mchezaji wetu Kipre Junior aliingia na mpira kwenye 18 akavutwa bega hadi akaanguka, lakini mwamuzi hakufanya chochote. Kwenye mchezo wetu wa mwisho dhidi ya Tanzania Prisons ndio wenye vituko zaidi. Tulipoteza mchezo kwa bao 1-0 katika mchezo ambao kwanza kabisa tulikataliwa penalti yetu mapema kabisa. Kipre Junior alivutwa mkono na Michael Ismail Mpesa, lakini mwamuzi aliiacha. Hans Mabena kutoka Tanga. Dakika chache baadaye tukauliwa shambulizi letu ambalo lingeweza kuwa goli. Idris Mbombo alipokea pasi nzuri kabisa kutoka kwa Bruce Kangwa, lakini mwamuzi msaidizi Akaitisha kwamba alikuwa ni kuotea, lakini hakukuwa na tukio lolote la kuotea pale. Lakini pia tulikataliwa penalti zetu tatu, ikiwemo hiyo ya Kipre Junior, lakini nyingine Jumanne Elfadhili aliushika mpira ndani ya eneo la hatari, aliushika na kuusogeza kwa golikipa, sio tu kuushika kama kuuangukia, lakini aliupeleka kabisa kwa golikipa kumsaidia kudaka. Lakini pia Jumanne Elfadhili huyo huyo alimcheza madhambi Idrisa Mbombo ambaye alikuwa ameingia kwenye eneo la 18 anataka kufunga goli. Mwamuzi Hans Mabena pia aliacha hiyo. Kuna shambulizi ambalo tulifanyiwa sisi, mchezaji mmoja Tanzania Prisons, Juma Mgunda alimsukuma Nathan Chilambo, alimsukuma na kumwangusha kama mcheza mieleka, lakini mwamuzi aliiacha, tukashambuliwa na nusura tufungwe. Sasa haya matukio yamekuwa mengi kiasi kwamba yanatutia shaka. Tupo kwenye raundi ya 5 ya ligi, lakini tumekutana na matukio 8 makubwa ambayo hayakuchukuliwa uamuzi wote uwanjani. Hii inatia shaka na tunaona kabisa kwamba hatutendewi haki. Tumepeleka malalamiko rasmi kwenye bodi ya ligi na kuambatanisha na video za mchezo wetu uliopita dhidi ya Tanzania Prisons, lakini pia video za michezo mingine tutawapelekea pia kuonesha namna gani tunahisi haki haiko upande wetu. Tunachotaka ni haki itendeke, kila mtu apate kile ambacho anastahili. Tulifungwa na Tanzania Prisons, bao lilikuwa zuri, halina shida yoyote, lakini sisi pia tungeweza kufunga bao kama lile lile kama mwamuzi asingeitisha offside katika kipindi ambacho sisi tunashambulia. Kwa hiyo tunasema wakati sisi kuna mambo yanatokea upande wetu, waamuzi wanakuwa sahihi sana. Yaani ikitokea tutashambuliwa sisi, waamuzi wanakuwa sahihi sana, hawafanyi makosa, wanakuwa malaika. Lakini sisi tunapotakiwa tupate advantage, waamuzi wanafanya makosa ya kibinadamu. Wanafanya makosa alafu inasingizwa kwamba haya makosa ya kibinadamu, waamuzi nao ni binadamu wanakosea. Lakini kwa nini hawakosei wakati sisi tunatakiwa tupate advantage? Tunapotakiwa sisi tupate advantage wanakuwa malaika. Hii si sawa sawa, na tunaomba umma pia wa Tanzania uelewe hivyo na mamlaka za soka ziliweke hilo katika rekodi ili haki itendeke katika mechi zinazokuja.
Ligi Kuu iliendelea Jumatatu kwa Azam FC kucheza na Singida Big Stars dimbani Azam Complex. Umeliona goli bora la Sospeter Bajana, goli tamu kama ice cream za Azam. Hili hapa.
Kwa Israel Sospeter Bajana! Ha! Israel Sospeter Bajana, namna bora ya kuitanguliza Azam Football Club katika uwanja wa Azam Complex. Haikuonekana popote kama wangeweza kufanya hivi.
Kwa ujumla, na hivi ndivyo mechi ilivyokuwa.
Na akipuliza kipenga kuashiria kuanza kwa safari ya dakika 90. Mchezo wa tano kwa Singida, na ni mchezo ni miongoni mwa wachezaji waliopata kupita Azam FC, na anarudi leo hii akiwa na kikosi cha Singida Big Stars, kama ambavyo aliwahi kurudi akiwa na kikosi cha Mbao, kama ambavyo aliwahi kurudi hapa akiwa na kikosi cha Young Africans. Ndio ambavyo anarudi leo akiwa na kikosi cha Singida Big Stars chini ya kocha Hans van der Pluijm. Lusajo kwa pasi ndani akitafutwa Akaminko, lakini wanakaa imara Singida Big Stars. Israel Sospeter Bajana, Sopu Kipre Junior ameusahau mpira, inakuwa ni faida kwa Singida Big Stars. Aziz Andabwile inawekwa pasi ya Kipre Junior na imefika, ni yeye sasa Kipre Junior kwa Pascal Msindo, inakuwa tena kwa wanapokwa umiliki wa mpira sasa ni Azam Football Club katika umiliki Prince Mpumelelo Dube, mwana mfalme. Akaminko amezunguka juu ya mpira lakini toka Israel Sospeter Bajana, mpira wake unababatizwa katika miguu ya Abdul Majid Mangalo, bado nao Azam Football Club. Inawekwa pasi tena Lusajo Mwaikenda, nafasi kwa Azam Football Club, anaucheza Mangalo, anaucheza Aziz Andabwile.
Pascal Msindo anaekewa tena 1-2. Pascal Msindo anakuwa mwili wa Pascal Msindo na mwamuzi akangamua kwamba hayo ni madhambi. Prince Mpumelelo Dube umekula nguzo. Dube mwana mfalme na pasi kwa Akaminko upande wa pili. Wow! Babatiza mpira unakwenda nje, ni kona. Kipre Junior kwake tena Juma Abdul Jafar na cross ndani huko kwa Peu da Cruz, anakataa Cleophas Anthony Mkandala na mpira Rodrigo Figueredo. Pascal Msindo kwa Kipre Junior, Israel Sospeter, Kandala, Daniel Amoah, Cleophas anaicheza pasi ndefu inaishia kwa Juma Abdul, lakini Kipre Junior anautoa tena. Msindo anakataa Mangalo, bado anao Azam Football Club. Israel Sospeter akiweka pasi kwa Kipre Junior, unamtoka na kunyaka tena mlinda mlango Metacha Boniface Mnata. Peter Said Ndemla kwa Serge Pascal anautenga tena kwa Juma Abdul na cross ya chini chini. Wanakaa imara Azam FC kwa utulivu. Abdul Sopu ajiite Brazilian Spider ama Spiderman. Peu da Cruz, Akaminko kwa Abdul Sopu, amemwacha mtu chini. Abdul Hamis Sopu, mpira wake unadhibitiwa na Seji, ametoa faida kwa Azam FC waliokuwa wakimiliki mpira. Daniel Amoah, pasi ndefu inaishia kwenye miguu ya Rodrigo, anaukamata tena uzuri. Pascal Gaudence Msindo, Akaminko, mpira unakwenda nje. Wa kuanzisha dakika hizi 45 za pili na za mwisho katika mchezo ambao tayari Azam Football Club. Yasin Mustafa kwa Azizi Andambwile. Bruno Gomez anachezewa foul, ni free kick faida kwa Singida Big Stars. Foul ya kwanza akicheza Isandala Manyama. Israel Sopu, Lusajo Mwaikenda, Kipre anakataliwa. Ndemla anaekewa Yasa Boy, Dario Prince Mpumelelo Dube, lakini Serge Pascal anakaa imara bado anao Dube. Imepiga pasi kwa Kipre Junior, amezunguka Kipre Sopu amepinduka upande wa pili. Sopu anacheza Metacha Mnata. Ayub Ruben Lianga atakafanya jambo katika Lusajo Lianga anautoa nje. Yasin Mustafa ni wa kurusha faida kwa Azam FC. Mabadiliko Azam FC wakifanya, Bruce Ambrose Kangwa akitoa nafasi ya Abdul Hamis Suleiman. Abdul Hamis Suleiman Sopu akienda nje, nafasi yake ikichukuliwa na Bruce Ambrose Kangwa, ataugusa. Singida Big Stars wanapoteza mchezo katika NBC Premier League kwa mara ya kwanza msimu 2022-23 kwa bao 1-0, bao la kikatili, bao la kideoni la Israel Sospeter Bajana, na Azam Football Club wanashinda mchezo wa tatu msimu huu katika NBC Premier League na kufikisha alama 11 kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC, wakati Singida Big Stars wakisalia na alama zao 8 walizokuja nazo Azam Complex, kitu ambacho kinamfanya kocha Dennis Lavagne kuwa ni mwenye furaha kama ilivyokuwa kwa wachezaji wa Azam Football Club na viongozi pia.
kwa kuzipata alama tatu katika uwanja wa nyumbani dhidi ya timu ngumu, timu bora ya Singida Big Stars. Azam katika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC na alama 11 sambamba na Namungo Football Club yenye alama 11 pia, wakati Singida wakisalia nafasi ya 6 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Shukrani kwa Israel Sospeter Bajana na bao lake pekee katika mchezo huu ambalo limemfanya Singida Big Stars kuruhusu bao la tatu kwenye NBC Premier League na Azam kushinda mchezo wa tatu kwenye NBC Premier League. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, full time Azam Complex Chamazi. Azam Football Club 1, Singida Big Stars 0. Usiku mwema.
Wanamichezo wengi hapa nchini wamekuwa wakipata majeraha kutokana na kuto kujua njia za kitaalamu za kuepuka kutokana na kukosa elimu sahihi ya viungo. Mtaalamu wa mazoezi tiba wa Azam FC Chris Nyoni anatoa maelezo ya kina kwenye hilo.
Habari, naitwa Christopher Nyoni, ni sports physiotherapist kutoka Azam Football Club. Na katika afya ya wanamichezo hasa hasa wacheza mipira, moja ya majeraha ambayo wanapata inaitwa stress fracture. Kipindi kilichopita tuliangalia stress fracture na tukaona kwamba stress fracture ni aina ya ugonjwa au aina ya mvunjiko mdogo ambao unasababisha mfupa kushindwa kubeba uzito wa kujirudia mara nyingi, na hivyo kumpelekea mchezaji kupata maumivu makali sana na kupunguza uwezo wake wa kucheza. Sasa leo tutaingia ndani kidogo na kuangalia sehemu kuu tano ambazo mara nyingi wacheza mpira wanapata huu ugonjwa au mvunjiko unaoitwa stress fracture. Sehemu ya kwanza inaitwa ni kwenye mifupa ambayo inaitwa metatarsals. Ukiangalia hapa nimejaribu kuchora na kuonyesha mifupa ya metatarsals. Hii mifupa iko mifupa mitano. Kuna mfupa wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne na wa tano. Hii mifupa inapatikana nyuma tu baada ya vidole. Ukishakunja vidole, mifupa inayofuata ndio inaitwa metatarsals bone. Sehemu ya kwanza ambayo inapata hii jeraha ni kwenye mfupa wa pili wa metatarsals. Kwa hivyo ukiangalia mfupa jinsi ulivyojipanga na mifupa mingine, huu mfupa uko mbele kidogo, labda ndio maana unakuwa kwenye athari kubwa ya kupata ili jeraha. Kwa hivyo huu mfupa lazima uangalie, upapase, kumuuliza mchezaji kama anapata maumivu kwenye sehemu hii. Na sehemu nyingine ni kwenye mfupa wa tano. Mfupa wa tano uko nyuma ya kidole cha mwisho. Kwa hii sehemu ni mara nyingi lazima uipalpate na kuangalia kama itakuwa inaleta maumivu. Na pia huu mfupa wa tano mara nyingi inapata hii jeraha mwishoni kabisa, tunasema kwenye base of fifth metatarsals, kwa sababu hii sehemu inaungana na kwenye tendon ambayo inaitwa peroneal brevis. Tendon hii imetoka kwa huku nyuma, inapita kwa chini, inakuja kuunga kwenye huu mfupa. Ukitaka kujua hii sehemu unaweza ukapitisha kidole, ukipitisha kidole kuna sehemu fulani utakuta kama vile imeprotrude, imetoka nje. Hii sehemu ndipo sehemu ambayo tunapata hii jeraha. Lakini sehemu nyingine ni kwenye sehemu ya navicular. Sehemu hii iko kwa mbele kidogo, iko kwa juu kwa hapa. Kwa hivyo lazima pia upalpate na kuweza kusikia kama huyu mgonjwa au mchezaji anapata maumivu. Sehemu ya nne ni sehemu ya kwenye calcaneus au mfupa unaitwa calcaneus. Sehemu hii iko kwa nyuma. Kwa hivyo hii pia sehemu lazima uiangalie, uikague kama mgonjwa anapata maumivu. Na sehemu ya tano ya mwisho ni sehemu ya mfupa wa mbele, mfupa ambao unaitwa tibia. Ndio maana mara nyingi tunawaambia wachezaji wavaa ile shin guard kwa ajili ya kuzuia hii sehemu isije ikapata ile jeraha ya stress fracture. Kwa hivyo hizi ndo sehemu kuu tano ambazo mara nyingi tunapata ile jeraha ambayo inaitwa stress fracture. Matibabu ya stress fracture, kikubwa katika yote ni kupumzika, ni kumpa nafasi mchezaji aweze kupumzika, kwa sababu stress fracture inatokana na kutumia zaidi mfupa isivyo kawaida, kuongeza force, kuongeza stress kwenye ule mfupa, ndivyo tunapata stress fracture. Na ndio maana mvunjiko wake unakuwa mdogo, tunajiridhisha Kwa kufanya kipimo ambacho tunakiita MRI. Mara nyingi haturecommend X-ray kwa sababu mvunjiko unakuwa mdogo, ila kwenye MRI ni rahisi kuona huo mvunjiko kwa sababu tumesema stress fracture kutokana na pressure ambayo inaenda kwenye ule mfupa. Kwa hiyo ni kutambua vile vitu na kumbadilishia. Lakini mchezaji akipata stress fracture huwa hatumpi muda wa kusema kwamba apumzike kabisa, labda alale kitandani. Hapana, huyu tunambadilishia aina mazoezi ambayo anatakiwa afanye ili pressure nyingi isiende kwenye huo mfupa. Katika kujikinga na stress fracture, mara nyingi tuna recommend kwamba aina ya mazoezi yanayopewa yasiyo mazoezi ya aina moja kwa muda mrefu. Labda tuseme ni mazoezi ya shooting. Kwa hiyo unapofanya shooting mara kwa mara, unapopiga mpira katika ile sehemu moja, unakuwa hatari kwenye mazingira hatari ya kupata hiyo stress fracture. Kwa hivyo tunashauri kuwe na mbadiliko wa mazoezi au namna ambavyo mchezaji anafanya mazoezi. Ukifanya mazoezi aina moja kwa muda mrefu lazima unapata stress fracture. Lakini kitu kingine ni kiatu ambacho anavaa mchezaji, kiwe kiatu ambacho kina support, kina support ule mguu ukae vizuri ili usije kupata stress fracture. Kwa hivyo ni vitu hizo ndo namna ambavyo unaweza ukafanya kwa ajili ya kujikinga na stress fracture.
Basi hayo ndio tuliyokuandalia kwa leo. Hadi wiki ijayo, kumbuka Azam FC, timu bora, bidhaa bora.